Fahari yangu kuu tena kutana nawe mpenzi mtazamaji wa AI. Karibu sana. Leo hii niko na kijana hapa wa Gen Z. Vipi hali kaka?
Hali fresh, nashukuru siku zote. Staka za Haron hapa kama kawaida.
Ashasema kwamba hiyo aitwa Stakas Haron. Stakas Haron, rais apiga bautani.
Eh, eh.
Una lipi la kuzungumzia?
Rais anatutesa sana, rais anatutesa but it's okay. Nafikiri sisi kutupiga bautana anachoma in one way, lakini tutazidi tu kusukuma. Najua kama kawaida lazima ijaribu tu siku zote, so ndio yeye amepiga bautana, lakini hatuwezi choka.
Linus Kaikai atingisha vichwa vya habari. Jadili.
Usikuwe kama rais Linus.
Lakini inategemea na kule ambako kwamba umeanzia masomo. Kwa hivyo Linus Kaikai.
By the Linus, Linus Kaikai, eh.
Jadili atingisha vichwa vya habari. Jadili.
By the way, unajua wakati ulikuwa umetoa the journalist wenye watamhoji rais, wengi walikuwa wanamshuku sana Linus. Walikuwa wanasema kwamba wangeweka watu kama Sam Gituku, but alitu prove wrong. Na by the way tunapaswa kujifunza. Linus did it and I'm proud out of the interviewees pale. Apart from Eric Latif, Linus pia alimake my day. Nafikiri aliuliza maswali, alituonyesha njia. Shoot the question, jaribu kutafuta answer. So I'm proud of Linus but
Kutokuwepo kwa Abdul Kadir kuna jenga hisia zipi kwa vijana wa Gen Z?
We angechoma sana. But nashukuru manake unajua each time unajua mtu kama Linus, the team yenye tulikuwa nao pale, those are editors, watu ambao wamekaa juu ya has been into the industry for over 10 years, mtu wangu sana. But nafikiri wangeleta kina Sam Gituku wangechoma zaidi, like ingekuwa a hell of a challenge.
Maandamano ya siku ya kwanza yalikuwa ya amani na mambo yalikuwa mazuri sana, lakini kauli ya rais alivyosema kwamba maandamano yaliendeshwa na magenge, unaona kwamba ndo alichangia kuwa maandamano yaliyofuata yamekuwa ya vurugu na ambayo kwamba si ya amani.
Unajua one way or the other namuunga rais mkono, maanake unajua kila mtu ambaye anaandamana, sio kila mtu anakujanga na njia nzuri. Sasa wale vijana wako vizuri, lakini katikati yao kuna wale wabaya. So nafikiri maandamano hayakuwa ya amani, maanake tulisikiza kuna wale ambao walifariki. So kivyangu hayakuwa ya amani, lakini kuna pia wale ambao rais anawaita criminals, wapo baadhi ya hawa young people ambao wanapiga nini, wanapiga campaign kuhusu mambo na finance na wanajitetea kuhusu haki yao.
Tumeipiga finance bill chini, tunakutaka uondoke, tumekuchoka Zakayo. Jadili.
Lakini ni hivyo wanasema, ndio umesikiza sauti yetu, sasa tunataka tuondoke. It's like Gen Z wamechoka na rais, so either rais afanye venye wanataka saa hizi ama wafuate njia ya kumwondoa rais ambayo ni kufuata constitution, ukipenda katiba. So inawezekana umoja tu ndio nguvu.
Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, unaona wakifika mwaka 2027 wakiwa pamoja?
Ikiwa sio mchezo, kama sio kiki, basi watafika mwaka 2027. Lakini kama ni kweli kinachoendelea kati ya hao wawili ni kweli, basi sioni, na wanapaswa kujadiliana. Kama ni kweli kwamba wapatani, wasiwahi sema kwamba wao ndio viongozi na wanapaswa kutulinda sisi, so wajipange tu.
Tunalinda mali zetu, tunalinda Gen Z, tunalinda yale maandamano ya amani. Vijana wa Gen Z wanasema kwamba kuna magenge ya uhalifu yameingilia shughuli zao za maandamano, na kwa hivyo tunasitisha kidogo mambo na maandamano. Walizungumziaje?
Ah, iko sawa, lakini wasisitishe sana, wasisitishe sana. Wajua ikishika moto ndio hivyo, usiwahi punguza kidogo. So wale criminals unadhani wataisha? Hawawezi isha, watakuwa tu. Wewe nenda pale, kama ni barabara, fanya peaceful demonstration, ondokea, upate jibu itakuwa namna gani.
Vijana wameniambia kwanza nikabe nisijitokeze. Kauli ya Raila, unalipi?
By the way, ni kweli wamemwambia kwamba asijitokeze and Baba should be out of this. Awachie, atuachie tucheze kama sisi, ashatujaribia na tunataka pumzike, tujipiganie sasa.
Unaizungumziaje Gen Z na ile nyingine ambayo kwamba lile jina ni gumu sana
Oh, inaitwa millennials. Ehe.
Millennials.
Ehe.
Sasa unawazungumziaje hii ari yao, unaona itazaa matunda mahali ama kuna vile uzoefu haupo, experience?
Unajua millennials wakipatana na Gen Z, it's a good team. Na sio Gen Z pekee ndio wanaandamana, ni uongo. Au millennials wako kwa maandamano. So tuko saa tukipatana tunachafua vibaya sana.
Umekutana na Rais William Ruto, umekutana na Rigathi Gachagua, unamwambia nini wewe kama kijana wa Gen Z?
Sikiza wananchi.
Asikize wananchi.
Kwisha.
Kwisha hiyo.
Kwisha.
Umekutana na wale wanaomzunguka rais, unawaambia nini?
Mpe rais mawazo, sio mawazo lakini mawaidha yanayofaa.
Unajua siku ile ya kwanza baada ya vijana kufanya shughuli zao za maandamano, alipokuwa anazungumza jioni yake, wale viongozi waliokuwa nyuma yake, baada ya yeye kuzungumza kwa hasira, walimpigia makofi. Unalizungumziaje?
Wajua kama we ni mtu wa rais, utasimama na rais kwa udi na uvumba.
Uvumba.
Hivyo. So nafikiri wao wanajaribu tu kusupport rais kwa sababu ni mtu amewaweka mahali wako. Tuseme tu ukweli, kuna viongozi wako mahali kwa sababu ya rais, so watasimama na yeye kila wakati. So sometimes sio vizuri kusupport mtu kwa sababu alisimama na wewe at some point, in as much as anafanya kibaya.
Tukimaliza, anasema kwamba kuanguka kwa finance bill kutafanya tukope pesa nje nyingi sana. Unalizungumziaje? Na hatutaajiri walimu inavyotakikana.
Wajua Kenya imekuwa ni nchi ya deni kutoka kitambo, so nafikiri kwamba ni uongo kibao tu. Unajua sasa ukituambia ati finance bill ikianguka tutakopa madeni, deni hata tujamaliza kulipia, so tufunguke macho.
E bana, DC Ojango Clinton ndio cameraman wa kwetu. Alafu vipi, wapatikana wapi?
Facebook Stakas Haron, X @Stakas_Haron. Kama uko na namba yangu ya WhatsApp tupige story.
M-Pesa.
M-Pesa ni 0743 bla bla bla.
E bwana, ndani ya Facebook pale nitafute kama Agadias. Ukinifollow mimi na follow, alafu tunapiga shughuli kivyetu vyetu, au sio? Tunaua.